Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba mwaka huu pia ameturuhusu tuingie katika mwezi wa Rozari Takatifu, mwezi wa Oktoba, ambao kwa kadiri ya mapokeo matakatifu ya Kanisa Katoliki ni mwezi wa Wakristo kusali Rozari Takatifu kila siku. Kumbe ninapenda tunapomshukuru Mungu tuwaalike waamini wote, tufufue upendo, upenzi, juhudi na mwamko mpya wa kuipenda sala ya Rozari Takatifu. Tunaposali sala ya Rozari Takatifu, tunaimarisha mahusiano yetu ya kiroho na Mama Bikira Maria, tukiwa tunakumbuka kwamba Bwana Yesu alimkabidhi mama huyu kwetu masaa machache tu kabla hajafa msalabani. Alimkabidhi Mama Maria awe mama wa kanisa na mama wa kila mmoja. Tunapokwenda kwenye ile sura ya 19 ya Mtakatifu Yohani mstari ule wa 25 mpaka 27, chini ya msalaba, Mama Bikira Maria akiwa chini ya msalaba, tunamsikia Bwana Yesu akisema, "Mama, mtazame mwanao." Alafu anamgeukia yule mwanafunzi aliyempenda akamwambia, "Tazama mama yako." Na tangu wakati ule yule mwanafunzi akamchukua nyumbani. Maana yake katika mtazamo wa kiroho akaanza mahusiano ya pekee ya kiroho, ukaribu wa pekee kabisa na Mama Bikira Maria. Kumbe Mama Bikira Maria ni mama wa kanisa, ni mama wa kila jumuiya ya Kikristo, ni mama wa kila familia, ni mama wa kila mwanafunzi wa Yesu. Na hivi sala ya pekee kabisa na nzuri inayotusaidia kuimarisha, inayotusaidia kukuza mahusiano yetu ya kiroho na Mama Bikira Maria ni sala ya Rozari Takatifu. Maana tunarudia ile salamu Maria mara nyingi sana. Na waalika basi, wapendwa ndugu zangu, tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tena zawadi ya mwezi wa Rozari Takatifu mwaka huu, tukiwa tunafahamu hali ya ulimwengu ulivyo na hata hali ya kanisa, tumwangukie Mama Bikira Maria, tufufue kila Mkristu, kila nafsi, tufufue juhudi ya pekee, upendo wa pekee, uchangamfu wa pekee na sala ya Rozari Takatifu. Kila familia, kila jumuiya ya Kikristo, jumuiya za mapadi, jumuiya za watawa, jumuiya za malezi, nyumba za malezi kwa vijana wetu wanaojiandaa kwa upadi, kwa vijana wetu wa kike wanaojiandaa kwa maisha ya utawa, tusali rozari licha ile ya jumuiya, kila mmoja asali peke yake, lakini pia kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo tusali kwa uhai zaidi sala ya Rozari Takatifu katika vigango vyetu, katika parokia teule, katika parokia na katika jimbo zima. Wote kwa wote kabisa ninawaomba na kualika tutumie nafasi ya pekee kuamsha mahusiano yetu na Mama Bikira Maria kwa njia ya Rozari Takatifu. Tunaona ulimwengu ulivyo, ni sala tu itatuokoa. Sala ina nguvu. Mama Bikira Maria ni mama wa kanisa, ni mama wa ulimwengu, hata tuacha. Hebu tujaribu wakati huu kumkimbilia kwa namna ya pekee, alafu tuone mabadiliko makubwa ya kiroho yatakayokuwepo. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo. Na Mama Bikira Maria atuombee neema ya pekee ya kudumu waaminifu katika sala ya Rozari Takatifu kuanzia leo tarehe 1 siku ya Mtakatifu Teresa mtoto Yesu mpaka mwisho wa mwezi wa Oktoba tarehe 31. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.